Usiniambie hicho kitu madam. Wale bado, wale bado.
Dr. Sopa, nisikize nikwambie kitu. Mimi wale ndo ninawahudumia. Sawa? Yaani kila mmoja pale kashapigiwa dozi 168. Eh? Na ni dozi ambayo ni kamili kabisa.
Mimi labda uniambie kwamba kile chumba kimejaa na chumba kingine. Sawa, lakini wale bado.
Alafu kitu kilichosababisha nijue kwamba wako tayari kwenye kula.
Aha.
Walikuwa wanakula yani robo sijui nusu, sasa hivi bila kilo 2 kilo 3 umkalishi hapo. Wanakula hatari. Na hata kiongea na wazazi wao unaona sasa hivi wako sawa.
Basi, ngoja basi nani, basi tufanye kitu kimoja. Wachukue walete, sawa, ndio wafanyia counseling kidogo nione. Wakiwa sawa tunawaruhusu waende.
Sawa, haina shida, haina shida.
Si ndio? Maana mwezi wanakuja wengi sana.
Wao sio na shida.
Kipekechele na Bwana Tosh. Salama eh?
Salama.
Mambo vipi?
Safi.
Bwana, kwanza tunashukuru kwa sababu tumekaa na nyinyi takribani miaka 3 sasa. Sasa sisi kupitia daktari mwenzangu Mama Dame hapa ameniambia sasa hivi nyinyi kidogo mme improve order. Mko vizuri. Sawa, mlivyokuja na sasa hivi kidogo mko tofauti. Sasa kama mko tofauti tuna sababu za nyinyi mbaki hapa. Si mnaelewa? Bwana Kipekechele na Bwana Toshi, kwanza kabisa niulize swali. Unajua tuko wapi hapa?
Hapa tunajua tuko Milembe.
Tuko Milembe. Milembe hospitali. Yes. Sasa kwa cha msingi tunaona ni bora nyinyi tuwaruhusu mwende kwenye familia zenu. Lakini kwanza nataka nijiridhishe kama dokta mkuu. Nijiridhishe. Kwa hiyo tumekaa tumeongea, tumeona ni bora sasa kipindi hiki sasa imefika kwa namna mlivyokuwa na mabadiliko mazuri. Hatuna sababu za kuendelea kuwashikilia, si ndio? Sasa katuwatoe kwenye mikono yetu, tuwarudishe kwenye mikono ya familia zenu. Ni kweli mlikuwa mnastahili kukaa kwenye hospitali yetu kutokana na maradhi yalikuwa yanawasumbua. Yaani hakuna asiyejua kama nyinyi mlikuwa kidogo hampo. Sasa hivi nyinyi mpo sawa. Sawa?
Mnaendelea vizuri, yani hali inaridhisha.
Mtaenda kuwa na familia, sio kama mna mke mna watoto, sasa mtaenda kuwa na familia, mtaenda kuishi vizuri huko. Mamako analalamika sana. Kila siku mjombako anapiga sana simu Kipekechele. Mwanangu anaendeleaje, anaendeleaje? Kwa hiyo kwa hatua hii ambayo amefikia tunatamani muende na nyinyi mtengeze familia kule. Sawa, mmeshakaa sawa.
Sasa hivi mpaka wamependeza, wameremeta tena.
Kawa handsome, kawa handsome. Na bahati nzuri Mungu apokee dua yenu. Si ndio umeelewa? Lakini kwa tutauliza maswali machache ili tujiridhishe ni kweli tunawaachia hawa watu wako sawa sawa.
Wako salama.
Sawa eh? Sawa. Kwa hiyo bwana, tuanze na bwana Toshi. Toshi, kwa mfano nikikupatia ndizi ya kuiva, ndizi iliyoiva kabisa nakupatia, wewe unaifanyaje?
Mi daktari, kama utanipatia kweli ndizi ambayo imeiva barabara kisawa sawa, nitaiosha vizuri, nitaimenya vizuri, then nitaila daktari.
Ndio. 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 Ndio.
Alitoshi jamani.
I say, namshukuru Mungu sana.
Hadi raha.
Azintoshi, ulikuwa ukiuliza swali hili unajibu tofauti kabisa.
Utumbo.
Mungu amekusimamia sana Azintoshi.
Amina.
Si ndio? Mungu amekusimamia sana.
Mwambie Mungu asante.
Safi sana, safi sana. Ehe, bwana Kipekechele, tunapompa mtu dawa na tiba hapa kwetu Milembe, tunategemea sana aje awe na matokeo kama haya.
Matokeo mazuri kama haya.
Umeelewa? Bwana Kipekechele, hebu niambie, kwa mfano wewe mimi nikikupatia funguo na gari, wewe utalifanyaje ile gari?
Eh. Gari. Mimi ukinipa gari naliosha, nikishamaliza kuliosha nalila lote. Lote nalila.
Kamanda. Kamanda. Kamanda.
Namba.
Naomba urudi ndani. Huyu bado.
Huyu ndishi bado sana, bado sana.
Huyu bado kabisa. Wewe bado kabisa.
Nyanyuka.
Gari.
Nyanyuka.
Toka gari.
Bwana Azintoshi, mama yako atapata faraja sana kama wewe ukiwa katika hali kama hiyo.
Naam, naam, naam. Sasa
Ndio maombi yake, kasema wewe mtu wa kiume uko peke yake katika familia.
Na sisi tumejitahidi.
uko very important ni
Sawa? Na sisi pia nisiache kumpongeza dokta mwenzangu, Mama Dame amepambana sana katika kukuhudumia na kukufanya mpaka hapo ulipofikia.
we.
Kama ukienda Mungu akikujalia, sawa, ukapata chochote kitu, njoo tumpe hata asante.
Usilie basi, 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 basi usilie.
Sawa? Usilie. Ongea na mama yako tupate kwanza apate kujua, sawa? Naam, mama Azintoshi. Naam, hebu ongea na Toshi kwanza hapa, alafu nikupe maelekezo sasa hivi. Hebu ongea naye kwanza alafu nitampa maelekezo. Ongea naye kwanza.
Mama wewe.
Mama yako.
Mama. Mimi ndio Toshi. Sasa mama, sasa hivi hapa naruhusiwa. Mama nisikilize sasa kwa makini nikwambie sawa. Mimi mama nakuja. Na nikuja huko nakuja na mikakati binafsi, mikakati binafsi. Mimi kwanza nikija kwanza cha kwanza mama yangu kwanza sasa hivi mama. Nikija kwanza ule uwanja wa Taifa ule, mashabiki wanakupigia sana kelele, umeshindwa kufanya kazi yako. Na uchukua ule uwanja na uhamisha. Ule uwanja wa mpira na uchukua, na uchukua greda na uhamisha na upeleka Tabata.
Upeleka Morogoro. Ushaelewa mama? Morogoro pale sehemu za Msamvu. Ule uwanja taifa mkubwa, acha mdogo mkubwa. Alafu cha pili mama ninachokifanya, ile pantoni ambayo ukivuka unaona samaki Kigamboni. Sasa ile pantoni mimi pale naichukua ile pantoni naika nyumbani. Nikiseka nyumbani tunakuwa sisi kwa tukienda nani, tukienda Kigamboni, hatuendi kule, tunapitia huku Msasani. Cha pili mama, mimi najua nilizeka. Sasa hivi sasa najua mafuta sasa yapanda bei. Hivyo vitumbua vyako sasa hivi mama utakuwa unakaangia mafuta taa. Mama inawezekana, inawezekana. Alafu cha pili sasa mama nisikize kwa makini, nisikize kwa makini. Unajua mama sasa hivi vita vya Ukraine vimerudisha maendeleo nyuma baadhi ya watu kama mimi mama. Cha mwisho na cha msingi, unanisikiza kwa makini? Sasa hivi baba huyu, umeona baba anakaa baba yupo yupo. Huyo baba sasa hivi mimi namchukua nampeleka jeshini Ukraine. Alafu sasa kule Ukraine kule.
Kamanda.
Nikishafika kule Ukraine. Kule Ukraine nikishafika. Nini sasa nini? Mnanionea, mnanionea, mnanionea.
Pelekeni ndani.
Tulia.
Oh, hujapona kabisa kabisa.
Wewe hujapona.
Ni bado kabisa. Mama Dame bado kabisa. Ngoma mbichi.